Mtazamaji wangu, sasa hivi vurugu imeweza kushuhudiwa katika eneo la Wamunyoro nyumbani kwake Rigathi Gachagua, huku wenyeji wa eneo hilo wakiendelea kuleta shida kubwa baada ya vitengo fulani vya maafisa wa polisi kutoka eneo la DCI wakidaiwa kuendelea kuzunguka na kuonekana katika eneo la Wamunyoro wakiwa ndani ya Subaru zaidi ya sita. Ni jambo ambalo limewafanya wafuasi wa eneo hilo kuandamana na kuhakikisha kwamba wameweza kustorm in Rigathi Gachagua's homestead ili kuweza kushuhudia na kutazama na kusubiria ni kipi haswa kinaendelea katika taifa la Kenya. Na wakazi wa eneo hilo sasa hivi wameonekana kutoa ghadhabu kali kwa Rais William Samoei Ruto pamoja na serikali yake baada ya kuonekana kutumia maafisa wake wa polisi vibaya. Licha ya hayo, wenyeji wa eneo hilo wameweza kumwomba Rais William Samoei Ruto iwapo ana shida na Rigathi Gachagua basi wamwandikie barua na wanajua mahali alipo, badala ya kuonekana kuzurura na kuzunguka katika eneo hilo, huku wakionekana kuwa na nia fiche ambayo hadi sasa hivi haijaweza kujulikana. Na zaidi ya yote, wenyeji wa eneo hilo wameambia serikali na kumrai Rais William Samoei Ruto iwapo he has any issue with Rigathi Gachagua, basi wana jukumu la kuhakikisha kwamba wamemtumia barua na kuweza kumuomba akaweze kufika katika eneo la DCI na kuandikisha taarifa kuhusiana na kile ambacho wanahitaji yeye kukiripoti. Mambo sasa hivi yameweza kuharibika. Kimeumana mtazamaji wangu na ni kubaya. Hujambo na karibu, nikufahamishe ni kuarifu yale ambayo yanazidi kuendelea katika taifa la 254, na kumbe uchukue sekunde zako mbili ukalike, kucomment na kikubwa zaidi ukaweza kusubscribe, na hiyo ndio support ambayo utaweza kunipa. Hujambo na karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ya siku ya leo. Mtazamaji wangu, katika eneo la Wamunyoro nyumbani kwake Rigathi Gachagua, vurugu imeweza kushuhudiwa katika eneo hilo, huku wenyeji wa kaunti hiyo wakionekana kuwa na upendo zaidi kwa Rigathi Gachagua. Hii ni baada ya fununu kuweza kutokea ya kwamba leo asubuhi na mchana wa leo kuna baadhi ya viongozi fulani pamoja na maafisa fulani kutoka vitengo vya DCI walionekana wakizunguka na kupita katika boma lake Rigathi Gachagua huku wakiwa ndani ya Subaru sita, licha ya kutoingia katika boma hilo, huku ikidaiwa ya kwamba serikali iko na njama fulani ya kutaka kumuarrest na kumteka Rigathi Gachagua. Kutokana na ushahidi ambao umeweza kutolewa leo hii, kuna footage fulani za CCTV ambazo, mtazamaji wangu, zimeonyesha Subaru hizo sita ambazo zilikuwa na maafisa hao wa polisi, na zaidi ya yote maafisa hao walionekana kuweza kusimama mahali fulani na kuweza kuzungumza mambo ambayo hadi sasa hivi hayajaweza kujulikana ni kipi haswa walikuwa wanazungumzia, na waliweza kukaa katika eneo hilo kwa zaidi ya dakika 30 na kisha baadaye kuondoka. Je, huenda maisha ya Rigathi Gachagua yamo hatarini? And the reason as to why Rigathi Gachagua is being arrested ni nini? Na iwapo Rigathi Gachagua ana mashtaka na shida yoyote ama ana makosa ambayo serikali inataka kumhukumu, they know where Rigathi Gachagua is. And that is why wenyeji wa eneo hilo sasa hivi wameomba serikali na wameweza kumwonya Rais Ruto, iwapo they have an issue with Rigathi Gachagua, let them tell him where the problem is, and if they want him to write a report ama wanamuhitaji katika kituo cha polisi, wanajua mahala alipo, and it is good wa ensure that they have sent him a letter aweze kuandikisha taarifa. That is why wakazi wa eneo hilo wenye wamekuwa na ghadhabu zaidi wameonekana kukita kambi katika eneo hilo huku wakimtetea Rigathi Gachagua. Remember, Rigathi Gachagua katika hivi majuzi akiwa nchini Marekani kwa zaidi ya miezi, kwa zaidi ya wiki kama 3 hivi, alionekana kukashifu serikali ya William Samoei Ruto, ambapo alionekana kutoa matamshi makali zaidi ambayo ni threat to the nation of Kenya, whereby aliweza kusema ya kwamba Rais Ruto anafanya uhusiano wa kibiashara na zaidi ya yote rais ana link with the Al-Shabaab coups ambao wanaendelea kufanya uhalifu katika mataifa mbalimbali, ambapo Rigathi Gachagua alitangaza na kusema ya kwamba ana ushahidi kamili ya kwamba Rais Ruto aliweza kukutana na zaidi ya viongozi watatu katika kaunti ya Mandera wa Al-Shabaab ambapo walizungumza business issues. Mtazamaji wangu, hebu niseme hivi, it is very sensitive or it is a sensitive information. As a president, Having a meeting with the goons, especially the Al-Shabaab, whereby Rigathi Gachagua alisema ya kwamba yeye ana ushahidi. Therefore, ama thereafter, the government of Kenya kupitia the Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen waliweza kutangaza ya kwamba immediately Rigathi Gachagua storms in Kenya at JKIA International Airport, that is Jomo Kenyatta International Airport, he must be arrested and taken to DCI, whereby he was supposed to write a statement regarding his speech, whereby until the time Rigathi Gachagua aliweza kuingia katika JKIA hakuweza kukamatwa, whereby alionekana kuwa received with an heroic reception by his allies and the opposition leaders, ambapo the government haikuweza kumkamata. And the reason as to why is because huenda iwapo angekamatwa kungekuwa na jambo kubwa sana. It was to be a very stormic issue in the Republic of Kenya. And today, that is why huenda serikali ya Rais Ruto inaonekana kufanya njama hii ya kuhakikisha kwamba they have arrested Rigathi Gachagua. But my question is, what will happen iwapo serikali itaweza kumkamata Rigathi Gachagua? Huenda tukashuhudia maandamano makali licha ya Rigathi Gachagua sasa hivi kuonekana kuwa na ushawishi mkubwa katika taifa hili la Kenya. Hebu toa maoni yako kuhusiana na suala hili nzima baada ya serikali kuonekana sasa kuanza kutrack Rigathi Gachagua na kuonekana kumhangaisha. Toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section and keep subscribing for more news, ndipo tunapokuwa tukikuletea taarifa kama hizi siku zote tunakuwa wa kwanza kuzipata na kuzipokea. I will be back with more news in details. Thank you for watching this video and let's meet in our next episode.